Baraza la Nafaka la Ukanda wa Afrika Mashariki limeeleza kukosekana kwa mbegu bora pamoja na kutokuwa na uelewa wa kutosha wa soko la miongoni mwa sababu zinazochangia uzalishaji wa nafaka katika ukanda huo kutokana na kuridhisha. Mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Nafaka la Afrika Mashariki EAGC Gerald Masila amesema miongoni mwa nafaka zinazozalishwa kwa uchache licha ya kuwa na soko kubwa ni soya kutokana na mbegu zake kutegemea kutoka nje ya nchi. Masila amesema ili kupata ufumbuzi wa changamoto hiyo, baraza hilo limeandaa mkutano wa majadiliano utakaowakutanisha wadau wa nafaka kutoka nchi mbalimbali za Afrika utakaofanyika jijini Dar es Salaam mwezi Oktoba mwaka huu.
Lakini viwanda vya soya vimo na vinataka quantities nyingi tu sana. Wakulima wanaweza wakazalisha, lakini hawazalishi. Iko gap, na hiyo gap sana sana ni mbegu, ni seed pamoja na inputs zingine ambazo zinahitajika. Kwa hivyo sisi kama baraza tunaendelea kushirikiana na serikali tuseme ni mambo gani tunaweza kufanya ili mkulima apate mbegu ambayo ni mbegu sawasawa ambayo itaweza kuzalisha vizuri.
Kwa hiyo huu mkutano utatusaidia sasa kujua ni masoko gani yako wapi na tufanye nini basi kufikia hayo masoko, maanake pia kama hata kuna soko, kuna njia za kufikia soko ili.